Tuliongea hapa na Masudi Juma, alimzungumzia Onana, kwa sababu mimi kwa sijamuona, lakini maelezo ya Masudi Juma amenipa ile picha ni aina gani ya mchezaji. Kramo nimemwona takriban mara 4, mechi moja msimu huu, mechi kama tatu msimu uliopita, na zote katika mashindano ya kimataifa. Sitaki kuwadanganya watu kama kwenye ligi, kwa sababu ligi kuu ya nchini Ivory Coast sio kweli.
Sio kweli.
Kwa nilimuona kwenye mechi ya Confederation msimu huu, kuna mechi moja niliangalia, mechi tatu msimu uliopita ni kwa sababu alikuwa kundi moja ya Simba, na hiyo ndio ilinifanya pia niangalie. Kwa hiyo niangalia mechi yao walivyocheza na Berkane na nani wale US Gendarmerie, kwa nilifanikiwa kuziona mechi kama tatu. So kwa mechi nne najua staili yake ya uchezaji, nini ambacho anakifanya. Kwa maelezo yote hapa aliyotoa Nasri, nafikiri Robertinho ambacho amekitazama na anachokihitaji katika ile timu, ukianalyze Simba katika lile eneo la kiungo mshambuliaji mpaka mwisho, yani wale watatu nyuma ya mshambuliaji mmoja mpaka na wote wale, ni mmoja tu ambaye ni willing runner, yule ambaye anaweza akaleta athari chanya pasipokuwa na mpira. Kibu peke yake. Kibu ndo runner ambaye yuko tayari kukimbia nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani. Sako ni ball to feet, anahitaji mpira mguuni, Chama mpira mguuni, Saido mpira mguuni. Ukienda labda unaweza ukamaliza kwa washambuliaji. Hata Moses kuna muda unaweza kumuona ana drop, anataka touches, anataka vipi. Kuspin in behind ni mara chache sana. Angalau na yule Baleke mara nyingi huwa hataki kuinvolve sana na mchezo. Yeye yuko muda wote kwenye penalty box tu, anataka mipira pale ianguke. Na ukikutana na timu inayopaki basi unahitaji hao wakina Chama, Saido, kwa sababu hakuna space in behind. Kuna muda sasa uko nyuma unacheza na timu ambayo inakabia juu, hapo ndo unahitaji runners, wale watu ambao sasa tunaenda nyuma ya fullback, unaenda nyuma ya center back. Nafikiri kwa jinsi alivyomuelezea Masudi Juma, alivyomuelezea Onana, nafikiri ana fit hiyo profile, na kwa jinsi mimi nilivyomwangalia Kramo Serrana, yes atahitaji mpira, atadribble, lakini muda mwingine nafikiri kwa mashabiki wa Simba inawezekana macho yao walivyokuwa wanacheza labda na ASEC, macho yao mengi sana yalikuwa kwa Aziz Ki, lakini kama walikuwa wanaangalia jinsi gani Kramo muda mwingine in behind kwa Kapombe muda wote, angalia hata ile goli aliyofunga walivyoenda kucheza mechi ya marudiano, ni kama vile ametoka wide alafu run mpaka kwenye penalty box kwenda kuufliki ule mpira. Na hata nafikiri of course hapa sasa ndio shida nyingine, walipocheza dhidi ya Berkane, Berkane walikuwa wanacheza na back three na ma wing back, yeye alikuwa anaenda mara nyingi sana ku attack ile space ya outside center back na wing back wa kulia pale katikati, muda wote anapita tu anafunga zile safari, na ilikuwa ni rahisi sana kama kwa Aziz Ki kuipiga tu the through balls, kwa sababu unaona kabisa kuna mtu ambaye anakimbia kwenye nafasi. Kwa hiyo ilikuwa kwake pia ni nzuri, ni kwa sababu tu alikuwa na center back ambaye sio mvivu, yule ambaye sasa hivi yuko Salzburg, nani yule? Ameenda Salzburg, bwana mdogo.
Toka wapi?
Walikuwa wanacheza na walikuwa wanacheza pale pale ASEC kabla kipindi kile lile depo la kina Aziz Ki, kabla Aziz Ki hajaondoka. Jina yes nantoka, bwana mdogo fulani hivi.
Tamkumbuka.
Ye mara nyingi alikuwa unamuona jinsi anavyofanya movement zake zilikuwa zinasaidia sana kufungua space ambazo ziko wazi hata kwa mawinga wa pembeni kufanya movement. Kwa hiyo nafikiri Simba wamenunua sio tu wachezaji wanaotaka mpira mguuni, wamesajili, I'm sorry. Wamesajili wachezaji ambao wana
Mbona wengine wamenunuliwa ve?
I don't know sasa, kwani wewe umeambiwa? Wenyewe hawajasema, wanataka kuwasemea.
Umeogopa?
Wamesajili wachezaji ambao sio tu wako comfortable wakitaka mpira.
Wewe unamzungumzia ni Karim Konate au?
Konate, yes, Karim Konate.
Yes, Konate.
Yeah, bwana mdogo striker mmoja mzuri sana kiukweli. Yaani huwezi tu kwenda barani Ulaya vile katika timu kama ile kwa bahati mbaya, na anafunga bado pia magoli. Na nafikiri pia aliwahi kuitwa hata timu ya taifa ya Ivory Coast, walicheza mechi moja ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Ufaransa. Kwa hiyo alikabiliana pale akina Ibou Konate, akaona unajua yes, kijana umefika katika level. Kwa nafikiri Simba tu hawajasajili wachezaji ambao wanataka mpira mguuni.
Ni wale ambao wako tayari sasa kwenda kushambulia space zilizokuwa wazi ili kuwapa option wale viungo sasa ambao wanachezesha timu, Saido ama Chama, jinsi gani ya kupiga pasi. Na Nasri amesema kauli nzuri sana, kusajiliwa ni kitu kimoja, kuonesha performance nzuri kwenye uwanja wa mazoezi ambayo itamshawishi Robertinho kuingia kikosi cha kwanza, hiyo ni kitu kingine. Ukiwa kama kwa mfano sasa hivi kama wewe ni Robertinho, unasema yani bring it on, walete hao, yani option unazo.
Walete.
Ni kama vile sasa hivi Robertinho atakuwa anawaambia wachezaji, nioneshe hiki ambacho mimi ninachokipenda, utavaa jezi ya kikosi cha kwanza. Kwa haitokuwa tena, siamini kama atamwambia mtu nitakupanga kwa sababu jina lako limeandikwa vipi. Of course tunajua kasumba yetu sisi hapa Tanzania. Yaani mchezaji fulani asipokuwa uwanjani, kocha abidi utupe sababu za msingi sana kwa nini mchezaji hayuko uwanjani. Ni either mfumo wako ubadili uingane na ule mchezaji au wengi. Na ni kauli ambazo muda mwingine huwa naona, sasa tukifikia hii stage ni hatari ujue hii.
Mbaya, mbaya sana hiyo.
Maana yake kocha inabidi upange kikosi kulingana na nini mashabiki wanataka.
Ni ngumu.
Ni hatari hiyo. Kwa hiyo nafikiri application wachezaji, kwa sababu idadi iko kubwa.
Mambo yaendi hivyo. Yeah.
Yaani hapa tunaongea kwamba kuna uwezekano Sakho akauzwa. Kuna uwezekano sijibana. Yaani, tunasema kuna uwezekano lakini haijatokea.
Kuna uwezekano.
Kwa hivi tunavyoongea katika lile eneo lao la mwisho Simba wana wachezaji wasiopungua hata 9 ama 10 pengine. Saido, Chama, Kibu, Sakho, Banda, Kramo, Onana, Baleke, Moses Phiri, Boko, pamoja na Kiombo, 11 katika lile eneo pale la mwisho.
Moses Phiri. Kwa hiyo unategemea kabla dirisha halijafungwa kuna wachezaji wataachwa
Ya, pengine kuna wachezaji wale ambao pengine wataenda kabisa kuomba wenyewe, jamani hapa bwana Alijojo, mimi naomba labda kwa mkopo nikacheze sehemu nyingine. Kuna wengine ndo pengine inawezekana wakauzwa. Kuna wengine wanaweza wakasema hey, kama mbwai we mbwai, na mimi nabaki hapa hapa napigania nafasi yangu.
hapa hapa bwana mpaka kitaeleweka. Sawa.
Kwa hiyo nafikiri sasa hivi raha tu kwa Robertinho, yeye anajua ana options za kutosha.
Okay, ngoja nisome comments pia. Huyu ni Ahmed Yusuf anasema kumbukeni Robertinho alisema anataka uongozi umletee wachezaji ili kila namba iwe na wachezaji wawili wawili na wenye uwezo sawa. Akitoka mtu anaingia mtu mwenye uwezo kama aliyetoka. Nani huyu? Johnson Abel anasema mwambie Nasri asiangalie mchango wa mawinga wa Simba katika ligi ya ndani. Vipi kuhusu katika CAF Champions League walikuwa na mchango kiasi gani? Kwa hiyo anasema tuangalie na CAF Champions League mchango wao ulikuwa ni kiasi gani, pengine haukutosheleza.
Na hapo Ahmed, nisikukatishe, msimu uliopita kuanzia hatua ya awali mpaka safari ya Simba ilipoenda kukomea kwenye robo fainali walifunga magoli.